Naam. Ingawa kidevu chake kilikuwa tested na Selemani Kidunda pale next door na alishuka chini.
Ndio ile shughuli nyingine
Alishuka chini kwa hapa kati hatari sana ilipigwa kwenye kidevu.
Ndio kiatu
ile, yani Mandonga anatakiwa kulimaliza pambano. Amepigwa ngumi ambayo kawaida huwa inamuondoa, lakini hajaondoka. Mbelwa amerudi tena.
mlango kwanza, hii ndio hip hop ya ukweli.
Huyu ni Saidi Mbelwa. Angalia shughuli ambayo ipo. Mandonga leo yuko vizuri. Za kwenye anapiga Mbelwa amekuwa akitafuta tumbo na Mandonga yeye kama ulivyosema Aidan bado anatafuta kwenye sura.
Anatafuta kichwa, yes, anatafuta kichwa.
Angalia hapa kati ambayo imetaka kupita hapa. Refa angekuwa anatupelekea pambano hivi ama kukumbatiana, tungeona burudani nzuri kabisa. Kumbatio umekuwa mrefu. Amekuwa na counter Mandonga kwamba akitoka katika kumbatio tayari kashapeleka ngumi. Anamaliza raundi ya tatu, naenda raundi ya nne. Angalia mkono wa kulia.
Ndio, lakini bahati mbaya sana punch zake nyingi hajazipangilia sawa sawa, kitu ambacho kinapelekea kumfanya mpaka sasa hivi ni kama aendelee kusumbuana na Mbelwa, lakini kama angekuwa anapangilia punch zake sawa sawa, pengine tungekuwa tunazungumza mengine mpaka sasa hivi, sababu ukiangalia
Safari angalia jinsi ambavyo punch zilikuwa zinakwenda na ile continuity ambayo tumeikosa kwa Mandonga.
naam, yes, yani angekuwa anapangilia vyema, anachambua mwili, yani anapiga mwana, anapiga eneo moja, angekuwa anachambua mwili sababu tumbo la Saidi liko wazi. Kwa angekuwa anachambua, anapiga chini, ana connect na head shot, anapiga body punches, ana connect na head, na bahati mbaya Mbelwa gadi yake ni ya juu.
Mandonga anaua jamani.
So punches nyingi za hizo head punch
Mandonga atachukua pointi kweli?
Ngumi Mbelwa ameweka gadi yake pale, wakiwa wanaangaliana kwenye kona hapa, nani anafanya nini, nani atakayewahi baada ya kuachiana hapa.
Molo hiyo.
Mbelwa kupeleka ngumi pale, amekuwa akienda Mandonga anaenda na mwili mzima, kwa hiyo akimkosa na ngumi anasukuma kumpeleka kwenye kamba, litakuwa na utamu.
naam, anasukuma.
Kuna sehemu hapa kitu kinakwenda muda sio mrefu, muda si mrefu, kuna kitu kinakwenda. Wewe utanisikia mimi tu, kuna kitu sio muda mrefu. Aidan ulisema raundi nne.
Na hii ndio round ya nne, kwa sababu hakuna punch ambazo zinatoka kwenye mikono ya Karim
Asante.
Waua baba.
Mandonga.
Mandonga niulie jibu.
Knockdown ya kwanza hiyo, Karim Mandonga akampeleka Saidi Mbelwa, anauliza utaendelea? Anasema nitaendelea. Haya, je, Mandonga unamfikiria Mandonga kwamba ndio kashamaliza kashinda mchezo, ataongea nini? Haya, amepigwa kidevu lakini kateleza, lakini ameruhusu punch moja.
Tusubiri tuone. Ano, aliteleza. Haikuwa knockdown ambayo ilitokana na fair punch, na mwamuzi Anton Luther aliliona hilo.
Haya, kapiga ile mbombo yake ya miguu ile kama saluti. Mandonga huo ni burudani. Unajua unaangalia vitu vingi kwa wakati mmoja, wakati unamwangalia Mandonga.
Kashaanza kuvimba Mandonga.
Hapa sasa kila mmoja ameamua kwake. Kuna ngumi hapa itapigwa itamuondoa mtu.
Yani kwa namna ambavyo Mandonga amecontrol fight, kwa jinsi ambavyo Mandonga amecontrol fight, angeanza kupunch kwenye space, yani sio na punch kwenye inside kama hivi, a punch kwenye space inaweza kuwa rahisi kwa yeye kuweza kumaliza hii fight, lakini bahati mbaya amekuwa akikubali clinching kama hizi ambazo zinamfanya ashindwe kuifungua mikono yake na kufanya punching.
Huyo naniliwa anaongea huyo mfalme.
Anthony Ruta kuna kitu anatunyima.
Usiku unatasa pia unadhaminiwa na
Shughuli imekuwa ni ndefu na tunaendelea
Na
CBA Pharmacy.
kuangalia.
mpaka sasa Ndoige imeendelea kufanya vyema kwenye hii fight.
Inafuata vocha dukani.
Inafuata mgongoni.
Kona ni Mandonga, nani Saidi.
Ukienda dukani iko nyuma inakufuata. Ukienda kushoto ipo, kulia ipo. Usalama wako ni kuchuchumaa.
Kabisa kabisa kabisa. Je, tutaweza kufika sita?
Seconds out of the ring.
Ilikuwa ni slip ya Karim, na ukiangalia hata ile knockdown pia ya Mbelwa.
Seconds out of the ring.
Naam.
Mandonga pambano hili.
Na naweza kusema kwamba kinachomshindwa Mbelwa kumaliza hii fight, kwa sababu Mbelwa ashakariri kwamba Mandonga nikimpiga kichwani aliondoka. Kwa hiyo maana fight inakuwa ngumu kwa Mbelwa na mpaka sasa Mandonga kwa score. Kwa hiyo Mbelwa anachoshinda ni kitu kimoja tu, anashindwa kucheza ngumi ambazo za kimchezo, yeye anategemea target apige kichwani kwa Mandonga, na Mandonga kashamshtukia, na maana Mandonga muda wote ana score yeye, ndio maana mechi inakuwa ngumu kwa Mbelwa.
Haya. Kaenda tumbo lile pale, anapiga kwenye mikono. Baada anapiga. Baada.
Naam, ndoige amefumua ligi yao.
Nifunge vipi?
Ya.
Nafunga gundi vipi?
Anapiga mkola wake pale, ameanza mambo yake ya kurudi nyuma.
Naona anafanya Ali shuffle hiyo, Ali shuffle. Muhammad Ali alikuwa akifanya sana kwenye fight zake, Ali shuffle.
Ya. Sana.
Naona Kali Mandonga atukumbushe nyakati za Muhammad Ali, Ali shuffle.
Amekuwa akiipenda sana hii.
Naam, Ali shuffle.
Ni kama sio yeye mwenye vurugu, mpole.
Moja kati ya mambo ambayo yalikuwa yakimtambulisha Muhammad Ali wakati anacheza.
Yeah.
Ingawa Ali alikuwa anafanya Ali shuffle, alikuwa anafanya punching, anafanya Ali shuffle, anafanya punching.
Ibra, umekuwa muda mrefu ukiangalia na kuangalia pambano na umetupa
Ya kweli. Na sasa leo kabisa iko tofauti na mechi nyingine anazochezaga Mbelwa.
Black, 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 stop, stop, stop.
haya.
Tusiforce. Sawa, tuforce.
Ukumbi unapiga kelele ndoige ndoige. Muda unakwenda. Mwana wa Uyoa itabidi utupe slomo nyingi sana.
Ya.
Jackson Lupanda.
Na vile vile kumbuka kabisa kwamba huyo Mbelwa anacheza na Mandonga kwamba akampiga mbabe wa nani? Mbabe wa Mandonga Shabani Kaoneka mara mbili.
Shabani Kaoneka mara tatu.
Mara tatu.
Ukutana mara nne, mara moja draw, mara tatu Kaoneka ukapigwa.
Ya. Alikuwa kwa knockout nyingine ya kweli.
Naam.
Kwa hiyo leo Mandonga
Mandonga bwana, hapa kuna ngumi nimeiona, kila sura ilikuwa wazi.
sio mchezo.
Kila sura ilikuwa wazi. Yaani kila anayepeleka ngumi sasa hivi ataka apeleke ili aweze kukamilisha.
Black.
Mtaji anao Mandonga, anaweza kumaintain mpaka raundi inayofuata.
Ya.
Shughuli bado ipo, anaambiwa tafuta target. Mandonga naye ameweza kurestore energy yake.
Nimeona sasa body punches kwa Mandonga. Anapiga pia body punches.
Amepiga vizuri.
Naam.
Amepiga vizuri sana.
Stop, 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 stop.
Knockdown tayari ni mtaji, lakini Mandonga akacheza vizuri katika raundi takriban zote mpaka tunafika hapa.
Ya.
Naam, na moja kati ya mambo ambayo Mandonga ameimprove leo ni defense yake.
Mandonga sasa hivi anakwepa.
Ana slip vyema sana punches.
Leo Mandonga anasema anapiga kama anapiga.
Anakwepa sana.
Leo sio anapiga kama anapiga.
Naona anachambua chini sasa, anapiga chini, anapanda juu, anapiga chini kwenye body, anapanda juu kwenye kichwa.
Ya.
Haya sasa shughuli inaendelea.
Mandonga sasa hivi kafanya sana mazoezi ya kukwepa mengi sana.
Ana slip punches vizuri sana.
Mechi. Ya.
Stop.
Na mchezo umeenda vizuri mpaka sasa hivi naona Mandonga kabisa yuko juu ya kilele. Anafanya vizuri, anascore vizuri na Mbelwa pia kwenye mchezo, kutoka kwenye mchezo kwa sababu ya kucheza kwamba anataka nifanye kitu fulani ndio hii inakuwa inamkosti. Lakini kwa kucheza mchezo kama kawaida, sababu cha Selemani Kidunda acheza mchezo mwingine uliotokea, akicheza fresh, mchezo ulikuwa mzuri.
Mandonga umalize vizuri.
Anafanya shuffling ya ile miguu yake.
Sio kapiga shuffle raundi ya mwisho
Timekeeper. Timekeeper huko. Timekeeper mumio. Tayari boxi wewe, timekeeper.
Tatizo Mbelwa tatizo lake ni moja ambalo anataka kupiga ngumi yake moja ni light tu ambayo anakia akipiga na ikosa, haina target.
na karusha nyingi sana. Punch za Mandonga zimemzidi uzito mzee wa paka mwizi. Piga shadow leo. Piga shadow pale. Ngumi moja imeingia vizuri kwa Mbelwa. Kuna ngumi imeingia vizuri kabisa.
Stop! Stop!
Pambano limesimamishwa. Pambano limekwisha.
Pambano limeisha, Mandonga kashinda mwana.
Pambano limekwisha. Refari amesimamisha pambano. Ndoige Mbelwa anambishia Anton Luther.
Ndoige hiyo.
Unadhani kwa nini anabisha mpaka muda huu Ibra?
Anaona kama kaonewa.
Tuiangalie slomo ile.
Lakini
Yes.
Tuangalie slomo.
Kwa mujibu wa Mbelwa anasema ni, lakini ngoja tuone replay itatuambia hapa ni kitu gani ambacho kilimuongoza mwamuzi Anton Luther kuweza kufanya stoppage ya fight.
Jackson Lupanda anatupa hiyo slomo hapa tuweze kurudisha kwamba nini kimefanya pambano liweze kusimama katika muda ule.
Wa Yanga.
Slow mo, slow mo, iko wapi hiyo? Slow mo, slow mo.
Naam.
Na hii ndio stoppage yenyewe.
Okay, alisukuma ngumi akarudisha, alipeleka ngumi imekwenda kwenye guard wakashikana, akapeleka ngumi tena hiyo ya kwanza, hiyo ngumi iliingia kushoto, lakini hiyo haijaingia pale bado.
Na
Hapana, mimi sijaona.
ya ule
ilikuwa ni L stoppage. L stoppage. Aliwahi kustop fight mwamuzi kwenye muda ambao ukiangalia Kwenye hizo combination ambazo Mandonga kapiga,
alija
Ndio.
ni ngumi kama mbili ambazo zilikuwa landed,
Alipiga moja.
Hiyo kulikuwa na ngumi.
moja ilikuwa landed.
Ni moja light hook, ambayo ni light hook.
Hiyo kulikuwa na ngumi.
The rest zote
Kwa mbili.
Hiyo
mbili.
Hiyo ikakosa na hiyo ikakosa
hapo kakosa.
No, ni tatu tatu.
na hiyo ikakosa, zote zimekosa.
Kakosa zote ambazo
Clean punches ni tatu, lakini the rest zote zinaishia njiani kwenye gap.
Anazifanya refa Mapambano hili limeweza kukamilika ikiwa imepambana tu sekunde 52 ikachomoka ndoige mmoja na kumaliza shughuli yote.
well,
Na kwa mantiki hiyo, mshindi wetu kwa technical knockout sio mwingine ni Karim Mandonga.
Mandonga ya Mandonga. Pole mbwembwe.
Naam, uamuzi ndio ule ulitokea leo hii. Karim Mandonga anatoka na furaha kweli kweli. Na leo hii kama unavyomuona hapo, moja kwa moja atakutana na Hashimu Ibwe. Sasa tusikie kile ambacho anaenda kuongea Karim Mandonga, moja kwa moja kwake Hashimu Ibwe.
Mkoa wa Morogoro, na umeona ambacho kimetokea kwenye ulingo leo. Amecheza vizuri kuliko ambavyo watu wamezoea kumuona mara zote, improvement ambayo tuliona tangu Mtwara, na hatimaye leo technical knockout mbele ya bondia mkongwe Saidi Mbelwa. Eh bana, Watanzania kwanza hawajaelewa ule ushindi ulivyotangazwa. Hebu watangazie kwanza ushindi wako. Bondia aliyeshinda usiku wa leo ameshinda kwa knockout ni Karim Mandonga. Hebu kwanza watangazie ushindi wako.
Bwana, hii hali siyabahatisha. Niliwaambia Tanzania, Karim Mandonga mtu kazi, sio mtu kazi wa kubahatisha. Nampiga Saidi Mbelwa, nampiga KO kivyovyote vile, na kama hajaridhika ulingoni nampiga tamtani tena. Karim Mandonga mtu kazi na mtu wa kazi. Wakazi wa Morogoro wameishuhudia ngumi ya Ndoige. Ngumi ya Ndoige imemhusu Saidi Mbelwa. Kapinga kapinga, kakubali mwenyewe. Ndoige ni ngumi inayokata kona. Kaifanya kate kona kutana hapa kati. Left hook kapigwa right, mchezo umeisha. Saidi Mbelwa kakubali. Karim Mandonga ni nani?
Mandonga, una train wapi sasa hivi? Unakula nini? Umekuwa bora sana.
Sasa hivi nakula misosi inayotisha. Mechi kimiuda wanamsababisha Mandonga mtu kazi, anakuwa na power. Ni kampuni inampa kula, kampuni inamlisha vizuri, akiwa Lobby Farmers, ikiwa Wasafi Festival, Wasafi Beti. Karim Mandonga mtu kazi sasa hivi anakula vizuri na atafanya vizuri. Wengi wanasema Mandonga anatangaza biashara mjini, afanye mazoezi. Mimi nakuelekea namuua bondia, bondia namuua sasa hivi.
Mandonga, neno la mwisho, mabondia wa uzito wako wanaokutamani unawaambiaje?
Sasa mabondia wananitamani mimi, ngumi wanakutana leo sio ndoige tena, ni ngumi inatoka Katari. Ile staili ya Pelesu Pelesu ndio inaenda kuzaliwa Katari sasa. Nikirudi hapa bondia anaokaa mbele anaisha, simwachi mtu salama.
Ngumi ni ndege.
Ngumi hiyo, ngumi la kigeni hilo, Pelesu Pelesu.
Shukrani Mandonga.
Asante sana, nashukuru Azam TV kwa kusapoti mambo yote. Nashukuru Mo Green kwa kutudhamini kwa pambano hili. Asante sana.
Haya, bondia Karim Mandonga huyo, baada ya kumgaragaza mkongwe kwa technical knockout Saidi Mbelwa ametamba, amezungumza mabondia.